Yo, yo, this is Kushman, PediWaMagenge, Mr. Nawacha Pombe, Mr. Stori za Mapenzi Abadan Katan manze, mfike pale hivyo YouTube, subscribe to Kushman Kenya across all social media platforms, na msisahau kusubscribe kwa Stori za nini?
254.
Wolan.
Hello, Doris Mocha here from Stories at 254, home of edutaining entertainment, where we educate you, entertain you, and inform you at the same time. And today, I'm excited na chill na Kushman.
PediWaMagenge.
How are you?
Niko fiti sana, niko welo welo.
Aki unakaa poa. Orange, orange, orange.
Yeah, thanks manze. Sijui orange inamaanisha nini lakini niko poa.
Na umevaa orange.
Lakini si LGBTQ.
Oh.
Mi si wa hiyo chama. Yeah.
Ah, nice to know. So nikuulize, una feel gengeton inalipa by the way?
Gengeton inalipa. In general, music pays. That is an advice I can give to an upcoming artist. So ina depend na bidii yako.
Alafu kuna venye watu wanasema ni kama gengeton imededi.
No, gengeton haijakufa. Gengeton imeadvance, imemature because tumeleave out nudity, zile ma explicit content zenye zilikuwa zinapigwa during gengeton ikiwa at its prime zimechange. So saizi tunataka kupeleka the new generation ya gengeton to another prime.
Alafu what happened between you na Fathermoh?
Fathermoh is a friend. Nothing negative happened between us or has happened.
So no beef.
No beef. It is just mafans wanatamani sana we get into a collabo, and that is something I can promise them tutafanya. The same to Mejja pia, a lot of artists wanani compare na yeye. So no beef, they should just wait for a collabo.
Hiyo story ya TikTok sijui kubaniwa, una feel aje kuhusu hiyo story?
Na feel si poa, gava ina come out as selfish because wanataka kututax in each and every sector. I think the government imetutax enough. Ukiendanga kwa duka kununua pale unakuwa taxed, ukienda kwa super unakuwa taxed. So I feel the government, exactly, na feel government imetutax enough.
YouTube.
So they should leave out social media kikuja kwa taxation, because this is an opportunity yenye mafans wamejicreatia wenyewe, not mafans, sorry, content creators wamejitafutia wenyewe. Unaona, tumejitafutia wenyewe this platform. Government haitupatii employment, tumejitafutia sisi wenyewe, unaona. So government should not tax that. Hawafai kubana, hawafai kufanya hizo vitu wanafanya, hiyo ni kukuwa selfish.
Kwa ngoma zako zote, which is your favorite?
Mi sijazoea kuteteshwa, mamangu amenizoesha na kubembelezwa, alafu mtu anataka kunikondesha. Ufala ndo sipendi kubebeshwa. Mi na stori za mapenzi abadan abadan, ndo nikonde ka wafuasi wa Mackenzie abadan abadan.
Abadan Katan. Katan. Abadan Katan. Katan.
Yes.
Wow. And therefore, maybe last words to your fans ama any upcoming artist.
Yeah, I can just advise my fans, wale wenye ni wasanii, they keep pushing, wasukume mziki yao, music pays, talent pays, and never lose hope. The biggest mistake yenye an artist anaweza fanya ni kuacha mziki katikati because ati una feel like ulipi, because una feel hauna pesa ya kuenda studio, ya kufanya video. That is the worst mistake you can ever do. Unaona? Because music ni kama mtoi mwenye ana grow. Mtu akikufa katikati before akuwe mkubwa, na maybe alikuwa anafaa kuwa president. So na it is a waste. So keep doing what you're doing. Skuma.
How come hujajoin hii challenge ya OG?
Personally, mimi am on the supportive side na support because na feel inatupatia a wake up call sisi kama wasanii tuzidi kusukuma East African music tuipeleke international, not bringing international music local. We take local music international, unaona. It is a wake up call, and people, wasanii wasiget personal, wasicatch my feelings. Let us take it as a tusemeaje, like ni kitu inatusaidia. It is advantageous to the music industry ya East Africa and Africa in general. Yeah.
Na una feel aje kama sahi when I look around everybody's waiting to talk to you. Una feel aje?
Wala kama saizi ukiona this is almost the seventh interview nafanya na nilikuwa nimekuja kufanya moja. Na unajua sasa huwezi kataa because hao ni mafans wako, you have to give them what they want. Without them you're nothing. Unaona? Yeah, and ni kitu nimezoea pia. Maybe naweza sema ilikuwa strange hiyo time nilikuwa nimeanza kujulikana julikana.
Nilikuwaga very nervous, nilikuwa very excited. Hey bro, nichukue mapicha na watu wamesimama nini nini, unaona, lakini saizi nimezoea, it is a normal thing, na interact na wao, naongea na wao. Yeah.
Uko single?
Hiyo swali,
People want to know.
hiyo swali ni
Haujui hata wewe? Tuambie.
we
Itikia mtu wako.
eh?
Mm?
Wacha niseme siko.
Eh?
Siko soko, tangazo tangazo, siko soko.
Uko soko. So thank you so much. I appreciate.
Eh, shukuru.
Guys, till the next one. Bye.